Ugonjwa huu hapa wa uraia umeingia Tanzania.
Hebu tuzungumzie hili hapa. Singida Black Stars wametoa wachezaji ambao watatu ambao wamepewa uraia katika ardhi ya Tanzania. Simba Sports Club kwenda kupeleka wachezaji 9 ndani ya chama ambacho walikuwa wanahitaji waombe wachezaji wale wawe uraia, bado majibu bado hayajatolewa. Hali kwa upande wa Singida Black Stars haikumaliza hata siku tatu tu. Hapa kuna nini kinachoendelea?
Ndio maana tumesema vipi, kwa sababu kwanza tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wameona kwamba kuna umuhimu wa kuanza kutoa uraia katika kwa njia hizo, umeelewa? Tunachomtahadharisha waziri wa mambo ya ndani Ernest Bashungwa, kama watu wamekizi vigezo wachezaji wa Simba kupata uraia wapewe mara moja, ili mradi kuondoa sitofahamu. Umeelewa? Klabu ya Simba kuwaiga Singida si jambo la dhambi, kwa sababu Simba Day tumeanzisha sisi hapa, lakini nchi nzima imeshakuwa kila mtu ana matamasha. Umeelewa? Kila mtu ana matamasha. Hata nyuma mwiko pale walikuwa hawataki kudandia gari kwa mbele, lakini wamelidandia gari kwa mbele. Lakini ubaya wao kwa Solani ni mmoja tu kwamba miaka yote hawapati faida, wanaingia mashabiki wanaingia bure. Lakini watu wa klabu ya Simba tunaingia kwa hela zetu na tunamaliza tiketi kabla ya Simba Day yenyewe kuwadia. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo jambo hili hapa nachowapongeza kama viongozi wa serikali kwamba kuliona hili kama kuna umuhimu kwamba kuwapa uraia. Kina Mpanzu anataka uraia, kina Chama la Lufono anataka uraia. Tunachohitaji bana, kama ulitumika kwa Singida kupata uraia, basi na katika klabu ya Simba upate uraia. Nimeona kama kwenye mitandao ya kijamii, nimesikia baadhi ya redio zote Tanzania hapa, swala la uraia wa Singida watu walikaa kimya hawajalijadili, lakini alivyosikia klabu ya Simba imeandika barua, mijadala imekuwa mingi. Hasa nawaambia nyewe wachambuzi hewa, mimi nahitaji nyewe wachambuzi hewa. Kwanza hamna vibali hata vya kuchambua mpira wa Tanzania. Kwenye kibali ya kuchambua mpira wa Tanzania alikuwa marehemu Kashasha na kutajia watu hao. Dr. Liki, umeelewa? Alikuwepo Furahisha Sapi, au nakutajia watu wa kitambo, sio Furahisha Sapi na Ally Mayai Tembele, na vile vile tumempasisha sasa kuwa mchambuzi wa kimataifa Amri Kiemba. Wengine wote hamtambuliki katika kijio cha Mwembe Simba. Hamtambuliki, lazima mchukue vibali kwa watu tuliokuambia sisi. Mnachambua sana barua. Nimesikia kuna goli la asubuhi kama TBC walikuwa wanachambua, anazungumzia mtu mmoja ni kama from nowhere. Ndio maana hata watu wapate hata viewers. Kwa sababu unaongea utumbo katika media kubwa kama nani? Media ya serikali. Unazungumzia eti barua ya nani? Barua ya Simba. Wewe nakuhusu ni barua Simba? Kama hujui kwamba mambo yanayotokea makubwa zaidi katika klabu ya Simba, Murtaza Mangungu ndio lazima aandike barua tie muhuri, yeye ndio mwenye Simba yake. Mosia, CEO atapewa madaraka, atapewa tu nani mambo kwamba tumeenda hivi, atakabidhiwa wachezaji waliopewa uraia, sio? Mnatofautisha CEO na mwenyekiti. Mpeni heshima yake mwenyekiti Murtaza Mangungu. Na mimi namwambia Murtaza Mangungu, viongozi wote wa Simba, shikilieni mliposhika, kwa sababu bila kushikilia pale kuna madudu mengi yatakuja kutokea mbele ya safari. Kwa sababu nini? Atapata uraia Singida. Wakitoka pale wataenda kwa nani, Dodoma Jiji, kuna bwana Kibuta yule. Ana kipaji cha hali ya juu. Sio raia wa Tanzania, atapewa uraia. Watatoka pale ataenda Pamba, kuna wachezaji zaidi ya watatu sio raia wa Tanzania, lakini wanakiwasha, wako katika kiwango kizuri kabisa, watapewa uraia. Timu zote ambazo zinahusiana na nyuma mwiko watapata uraia. Mwisho wa siku, msimu unaokuja, klabu ya nyuma mwiko itakuwa ni hatari katika East Africa yote.
Klabu?
Klabu ya nyuma mwiko itakuwa ni hatari East Africa yote, kwa sababu wale wachezaji wamepaki, wamewekwa tu gadi pale. Lakini msimu unaokuja pale wale watu wote wale wanasajiliwa upande wa pili, umeelewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba shikilieni hapo hapo. Msinyamaze hilo, na ikiwezekana tutafute vipaji vingine nje ya nchi waje kupata uraia hapa, watoto wa miaka 18 pale, kwa sababu serikali imeshatoa fursa.
Lakini kwa kumalizia, labda huoni kama ndo ingekuwa sababu ya timu yetu ya taifa ya AFCON msimu huu labda kwenda kuonesha upinzani wa hali ya juu badala ya wachezaji hawa kupewa uraia?
Na ndio maana nimekuambia vipi, tunamhitaji na tunamhitaji Elia Mpanzu, tunamhitaji Ateba pale, kwa sababu tunaona kuna mapungufu mengi zaidi pale, kuna makosa yanatokea mengi sana pale kwenye score. Clement Mzize hatoshi kwenye timu ya taifa. Hiyo tusidanganye. Clement Mzize hatoshi kuibeba timu ya taifa.
Wanambebesha mzigo mzito.
Pale bala tuende na Elia Mpanzu. Kuna Ateba pale wasimame pale mbele, Samatta pembeni huku, Msuva pembeni pale, timu ya aina yote unayotaka wewe, tuwekeni pale. Waweke wa Kongo, waweke Ghana, waweke nane, watapasuka tu pale.
Hawa na Simba mbona kama mnatamba sasa?
Na kama tunatamba kwa sababu tuna vipaji, angalia pasi aliyotoa Elia Mpanzu kumpa Kibu Denis ile pasi. Na saa hiyo dakika 5 tu pale, yani linafungwa goli, Kafu analiposti goli dakika hiyo hiyo.
Angalia ile pasi ile unaweza kusajili kijiji kizima cha nyuma mwiko kwa pasi ile pale. Kwa hiyo yote kwa yote tunachokwambia kwamba tunakutaka waziri wa mambo ya ndani, tunaomba uisikilize barua klabu ya Simba na kwa mamlaka uliopewa na kwa mujibu wa katiba, tunajua hilo itawezekana ili kuleta sitofahamu, tusiruhusu mijadala, kwa sababu wachezaji wa Singida wamepewa uraia bila mijadala. Kwa nini wachezaji wa Simba wapate kuna mijadala? Na sisi ndio tumekabidhiwa, sisi tumepewa mamlaka ya kwenda kuitetea nchi katika mashindano ya kimataifa. Wenyewe hawajapewa mamlaka, tumeona wamekoga, lakini mjini hawajafika kama leo, umeelewa? Kwa hiyo sisi hapa tunataka kuiheshimisha nchi, tunaomba huo uraia tupewe haraka zaidi. Na mimi vile vile kwa mbali kuna watu wananiambia mimi Marekani, kwa hiyo na mimi nitatumia fursa hii ya kuomba uraia vile vile.
Wewe Marekani.
Mimi Marekani mweusi.
Shukrani sana.
Asante sana.